Najua haya mambo yanayoendelea ni mambo ambayo yanastaajabisha sana. Ni mambo ambayo yanakwenda kuharibu kizazi hichi kijacho. Na sisi wazungumzaji na wanaharakati tusiposimama, mimi niseme tu kwamba tutazidi kuwaharibu watoto wetu, na kizazi kijacho kitakuwa ni kizazi cha ajabu. Hakitoona shida kufanya chochote mbele ya mzazi wake, hakitoona shida hata kufanya mambo ya hovyo yanayofanyika mbele ya mzazi wake. Kwa nini nazungumza haya? Leo hii tunaona kuna vitu vinasambazwa, tena vinasambazwa kwa kasi ya hali ya juu, hususan kwenye mtandao wa X, Twitter. Haya mambo yanapewa kipaumbele tena ya hali ya juu, na huyu mtu anaitwa eti mwanaharakati. Mwanaharakati gani wa hovyo? Mange Kimambi. Mange Kimambi, huwezi amini kitu anachokifanya ni makosa makubwa. Anahisi kama hichi kitu hakitoathiri familia yake. Akumbuke ana familia ambayo ipo katika taifa hili la Tanzania. Akumbuke kuna familia ambazo hazihitaji mambo ya hovyo. Mfano, kwa nini nazungumza haya? Tumeona kuna picha za hao wasanii hawa, na kuna mmoja sio msemaji, alikuwa msemaji wa klabu fulani. Bahati nzuri, ama anaweza kusema bahati mbaya, bahati nzuri, alisimamishwa kwa muda. Kusambazwa kwa picha za wakifanya tendo la ndoa. Hichi kitu kinachofanywa ama usambazaji wa hivi vitu unakwenda kuliletea athari kubwa sana taifa letu. Inakwenda kuletea athari kubwa sana watoto wetu. Inakwenda kuleta athari mbaya sana kwa hii jamii ya hawa watu ambao wanaofanya haya mambo. Kwa nini? Mange Kimambi ndio chanzo namba moja. Mimi nazungumza chanzo namba moja kwa sababu zifuatazo. Vile vitu ni vitu vya faragha. Hata kama kuna mtu anatuma kwa lengo, mimi nina imani tu itakuwa wanatuma kwa lengo la kutaka kutrend, kwa sababu wanaona hawachukuliwi hatua. Tuliona yule mwanadada mwingine alikamatwa baada ya siku kadhaa kaachiwa. Ushanifahamu? Tumeona sasa hivi huyu naye anaita Kigimane, sio Gigimane, Gigimane, yes. Naye amefanya hicho kitu. Aya, ndio hivyo, hakuna jambo lolote ambalo linaloendelea. Mimi niseme tu kwamba serikali kuna wakati sasa inabidi ifanye maamuzi magumu. Kama inamkamata mtu imweke ndani hata mwaka mzima au miaka miwili, miaka mitatu, ili watu wawe na mfano wa kuigwa. Na huyo Mange atashindwa aposti picha ya nani, kwa sababu information watu hawatompelekea. Niseme tu kwamba Mange, kweli unatafuta hela dada yangu. Ni kweli unatafuta kiasi cha fedha, lakini kuna wakati unapaswa utafakari, kuna wakati unapaswa uangalie unachokifanya ni kitu sahihi. Mimi kama mwanaharakati nasema sijaridhishwa na tendo ambacho kinachoendelea. Inawezekana hawa wasanii wanatafuta, baadhi yao wanatafuta sehemu kwa ajili ya kutafuta trending, wazungumziwe kwenye taifa, wazungumziwe kuhusu jambo fulani. Kama ukiangalia Gigi baada ya Mange kuposti hivyo vitu vyake huko alikoposti, mimi huwa natembelea kidogo Twitter. Yaani huko Twitter kumechafuka, hizo picha ni kitu cha kawaida. Yaani taifa inabidi ifikie hatua tujue tunawadhibiti vipi wa Tanzania, tujue tunawaambia, yani kwa sababu tukishindwa kulea, sisi tulilelewa. Ndio maana hatupendi kuona vitu kama hivi. Hivyo ni mambo ya siri, vitu vya siri baina mtu na mtu. Tumelelewa, ndio maana leo hii tunapiga kelele. Ushanifahamu? Serikali kuna wakati huyu Mange Kimambi sio kama adhibitiki, anadhibitika tena vizuri sana. Anadhibitika vizuri tena kwa kiasi kikubwa. Tena alivyokuwa mshambenga, mshakunaku, maneno ya Kiswahili na mimi nimechukua maneno ya Kiswahili. Ana post Instagram kwa lengo la kuwavuta watu kwenye application yake. Na huko anakuambia achafua hali ya hewa. Kuchafua hali ya hewa maana yake ni nini? Mimi niseme tu kwamba nikienda kwenye pointi kwamba inabidi fikia hatua au wasanii waadhibiwe. Huyo kama Gigman, haijalishi nani kasambaza, kwa sababu kipindi anarekodiwa alikuwa ajui, au huyo jamaa yake alisambaza zile picha, inapaswa aadhibiwe. Tukisema tuache hivi, watu watachukulia ni kitu cha kawaida. Wakishachukulia kitu cha kawaida, taifa tunakwenda mbali, tunakwenda kupoteza utu wetu tulionao. Mwisho wa siku tutaonekana kwa ni watu wa hovyo. Haya mambo sio kama hayapo, mambo yapo, lakini watu wafanye kwa faragha zao. Haya leo hii, haya Haji Manara naye, Haji Manara sasa si kubwa aliyokuwa nayo nini, naye anachotafuta? Anatafuta viewers, anatafuta asemekane tu ili matangazo yake yaendelee kuwepo. Tatizo ni nini? Kuna wakati lazima tutumie akili. Alafu ni ostazi huyu Haji Manara, ostazi kabisa, niseme ukweli, anakwenda kutufanyia mambo ya ovyo. Mimi niseme kwamba wakati wa kujitafakari Mange Kimambi umefika. Unachokifanya kumbuka, na wewe utakuja kufanyiwa. Usifikiri watu hawana mambo yako ya ovyo.
Watu mambo yako ya ovyo wanayo. Acha kusambaza picha za utupu, Mungu atakulaani kabla kifo chako. Mange utakuja kulaaniwa kabla kifo chako. Acha kusambaza mambo machafu. Njaa gani inayokusumbua wewe? Kwa njaa gani uliokuwa nayo? Mimi kuna wakati nafikia tu niseme tu kwamba si tatizo lake, ni tatizo la Mange Kimambi, ni upungufu wa akili. Tatizo la Mange Kimambi, hajielewi. Hivi mwanamke gani mwenye nidhamu anayekubali kwenda kumdhalilisha mwanamke mwenzake? Mwanamke gani aliyefunzwa maadili anaenda kurusha picha ya utupu ya mwenzake? Ni kutafuta hela au ni laana? Mange kashalaaniwa. Inawezekana ni mfupa wake kutokea huko, mfupa wake ulikotokea huko nyuma huko, mfupa wake, kutokea mfupa wake uliomleta huo mfupa wake huo ndio tatizo ni hilo. Gigy Money achukuliwe hatua, na huyo msemaji Haji Manara naye achukuliwe hatua, na Mange Kimambi wachukuliwe hatua. Wakishachukuliwa hatua watu kama hawa, mwisho wa siku taifa litakuja kuwa na heshima. Sio kama hafikiki. Mange Kimambi anafikika. Mimi niseme tu kwamba kuna wakati tunapaswa tutafakari yale tunayoyafanya. Je, yana athari gani? Athari ipo, athari ni kubwa. Wewe Haji Manara, msemaji huyu, msemaji wa chama, msemaji si wa nini, alikuwa msemaji wa klabu fulani, leo anaenda kusambaza picha za utupu. Au mtu anatokea na nani sasa tujiulize, nani aliyesambaza picha za utupu? Vitu vingine watu wanatafutwa kusemwa, wasemekane kwenye midomo ya watu. Watu wengine wanataka wazungumziwe mara kwa mara. Hili sio makusudio yetu sisi wa Tanzania. Serikali ichukue hatua au watu kama hawa waadhibiwe. Na mimi nawapongeza Yanga kama walifanya vile kwa kumtia pini kwanza huyu mtu. Kwa sababu yote Mange yeye, Mange yeye. Hapa kuna biashara sio bure. Bwana nizungumzie, nitakupa pesa. Mimi nasema kweli, kati ya Haji na Mange Kimambi kuna biashara hapa ipo. Bwana nizungumzie na mimi nakutumia huo mzigo. Kwa sababu Mange sasa hivi ili akuposti ni lazima umtumie pesa. Ukishamtumia pesa ndo anakuposti. Anafanya biashara sasa hivi na hao nao wanaangalia hii ndio njia nyepesi. Sasa hebu sikiliza kauli ya Gigy Money aliyo nani, Gigy Money si Gigy Money si nani sijui. Msikiliza kauli aliyoizungumza. Kauli aliyosema akasema hivi, kumposti Mange Kimambi sio kama kamkomoa, bali kamuongezea biashara yake, kumtanulia biashara yake. Yaani mtu anajitangaza wazi wazi. Watu wanahangaika kuvunja madangulo huko, kumbe watu kuna wengine madangulo wako mtandaoni. Madangulo mengine yako mtandaoni. Mimi niseme tu, wahusika TCRA tunawaomba ili jambo lishughulikiwe, sio kama liwezekani. Vijana wa IT wapo katika taifa hili, wapo na ni wataalamu. Tuache mtu akisema uwezo hana, watafutwe vijana wengine wajue ni namna gani jinsi ya kuweza kudhibiti hivi vitu. Kwa sababu tunavunja madangulo kama Kinondoni, tumemwona Chalamila nani bwana Songoro Mnyonge na DC wanahangaika kuvunja madangulo, lakini mtu anajitangaza live na anasema kaniposti na bado akanitangaza biashara yangu. Jamani, twende tufikie hatua tuheshimiane, ili ni taifa letu sote. Kutupostia mambo ya ovyo hatutaki. Haji Manara jitafakari, Gigy Money sikulaumu, inategemea na akili yako jinsi ilivyo. Hayo akili yako unaijua mwenyewe. Ila Mange Kimambi unajitambua, acha hizo, ni laana. Inawezekana zimeanza kutoka mgongoni kwako ndiko zilikotoka hizo. Hapo huko ndiko zilikotoka, ushanielewa.